Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, tunayo taarifa kutoka serikalini. Serikali ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ni taarifa ambayo inahusu masuala ya bajeti. Tunaarifiwa kwamba serikali imesema inatarajiwa kukusanya na kutumia shilingi trilioni 33.1 katika mwaka ujao wa fedha, huku shilingi trilioni 20.85 zikitengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na kugharamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Akiwasilisha mapendekezo ya serikali kuhusu mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019 na 20 kwa wabunge mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema sura ya bajeti ya mwaka huu wa fedha inaonyesha kiasi hicho kinatarajiwa kukusanywa na kutumika. Dr. Mpango amesema shilingi trilioni 33.105 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika. Kati yake mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 23.045. Amesema mikopo ya ndani inakadiriwa kuwa shilingi trilioni 4.96, mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 2.316, wakati misaada na mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 2.784. Kati ya hizo shilingi trilioni 30 na mia, ndio 30 bilioni shilingi bilioni 33.105.4 za matumizi ya kawaida na maendeleo, shilingi bilioni 20,856.8 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Matumizi haya yanajumuisha gharama ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na maandalizi ya uchaguzi mkuu mwakani 2020. Amebainisha kuwa matumizi ya maendeleo yanatarajiwa kuwa shilingi bilioni 12,248.6, kati yake shilingi bilioni 9,737.7 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2,510.9 ni fedha za nje. Mpango wa bajeti mwaka 2019 na 20 unazingatia azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi thabiti wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Serikali itaendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato ndani na kudhibiti mianya ya ukwepaji wa kodi. Vile vile waziri huyo anasema serikali itaendelea kuweka mkazo katika uwekaji wa miundombinu ya umma na uboreshaji wa huduma za jamii kwa lengo la kuleta maendeleo ya haraka. Napenda kuwahimiza Watanzania tuwajibike kulipa kodi na kuhakikisha tunatoa na kudai risiti kulingana na muamala unaofanyika. Dkt. Mpango amesema serikali itaendeleza mapambano dhidi ya rushwa, kuimarisha ulinzi wa rasilimali za umma na kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Serikali pia itaongeza msukumo katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kwa kutekeleza mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara na uwekezaji. Vipaumbele vyake ambavyo waziri huyo amesema ni kwamba viko vingi. Amevitaja vipaumbele kuwa ni pamoja na viwanda, kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, akieleza kuwa mradi utakaotekelezwa katika eneo hilo ni ile yenye lengo la kujenga viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana nchini, hususan kilimo, madini na gesi asilia. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia, uanzishwaji na uendeshaji wa kanda maalum ya kiuchumi na kongane za viwanda, viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza thamani ya madini na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu. Dkt. Mpango amesema kipaumbele kingine ni kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, akibainisha miradi itakayotekelezwa katika eneo hilo kuwa ni ile yenye lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu, afya na ujuzi, upatikanaji wa chakula na lishe bora na huduma za maji safi na salama. Shughuli zinazotiliwa mkazo ni pamoja na kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi, utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya elimu, ujenzi na ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi nchini na kuboresha huduma za maji hapa huko vijijini. Waziri huyo amesema kipaumbele kingine ni uboreshaji wa mazingira wezeshi kwa kuendesha biashara na uwekezaji, akieleza kuwa mradi hiyo inatekelezwa katika eneo hilo ni ile yenye ukarabati wa miundombinu kama vile reli, bandari, nishati, viwanda, viwanja vya ndege na barabara. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa kufua umeme wa maji Rufiji, Kuboresha shirika la ndege Tanzania, ujenzi wa reli ya kati na kuendeleza na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara na uwekezaji. Amesema mfumo huo pia umewekeza msukumo katika kuboresha mazingira ya kukusanya biashara na uwekezaji, ikiwamo kupitia upya mfumo wa kitaasisi, kisera na kisheria pamoja na kanuni zake ili kuvutia wawekezaji ndani na nje ya nchi katika kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo. Dkt. Mpango amesema kipaumbele cha tano ni kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango, akieleza kuwa miradi itakayotekelezwa inalenga kuimarisha mifumo na taasisi za utekelezaji wa mpango, kuweka mfumo utakaowezesha upatikanaji wa uhakika wa rasilimali fedha na kuweka vigezo vya upimaji wa mafanikio na utekelezaji. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.